Jackson Kipngetich Kibor almaarufu Men's Conference Chairman, ambaye pia alikuwa ni mkulima tajika na maarufu, alipumua pumzi yake ya mwisho mnamo Jumatano Machi 16 katika hospitali ya St. Luke's mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kulingana na familia yake, mwanasiasa huyo wa enzi za KANU alikuwa akitumia oksijeni tangu mwaka 2020 alipoambukizwa Uviko 19. Mzee huyo wa takribani umri wa miaka 88 alikuwa na mtungi wa oksijeni nyumbani kwake na mwingine kwenye gari lake kumsaidia kila alipotaka kuzuru mji wa Eldoret kwa matibabu au biashara zake. Alipolazwa hospitalini, madaktari waligundua kuwa figo zake mbili zilikuwa zimefeli hadi madaktari walipothibitisha kifo chake siku ya Jumatano. Alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa muda.
Nani hapo naye?
Kibor alichukuliwa na wengi kama mwenyekiti asiye rasmi wa kongamano la kila mwaka la wanaume baada ya kugonga vichwa vya habari kwa miaka mingi kuhusu kesi zake za mahakamani, ndoa za mitala kwa wanawake wengi wachanga na talaka. Katika mahojiano ya awali, mkongwe huyo alielezea maisha yake ya zamani kama ya kutisha, lakini akafafanua kuwa hakujutia maisha yake kwa sababu yalimfanya kuwa jinsi alivyokuwa. Licha ya umri wake wa uzee, mfanyabiashara huyo alisema afya yake nzuri ilitokana na kufanya mazoezi mengi ya viungo na kunywa bia moja tu kwa wiki. Mzee huyo mwenye hasira, hata hivyo, alisema yuko tayari kuaga dunia baada ya kuishi kwingi na kujionea mengi. Aidha, aliomba familia yake kuwa na subra ili waweze kupata mali yake na kuahidi kusambaza kabla ya kifo chake kwa nia yake njema.
Hatukupiga road hata kabisa, ilikuwa inanyesha. Tukalala hapa bondeni hapa, alikuwa anatengeneza barabara. Lakini nilinunua kibuli ya kutoshana na hiyo lori yote. Nafunga na kibuli mimi.
Kesi kortini mapema mwaka 2020, Mzee Kibor alikwenda kortini katika vita vikali vya kisheria na watoto wake sita ambao walitaka awagawie sehemu ya ardhi. Hata hivyo, Kibor aliambia mahakama kuwa hana uhakika ikiwa watoto hao sita ni wake na kwamba hakuwa ameoa mama zao rasmi.
Sitaki kufukuzwa kama umbwa kabisa. Niliumia. Nimezaa watu. Tulizaa na yeye, mimi sikuzaa peke yangu.
Mahakama ilimruhusu mwanasiasa huyo mstaafu kufanyia watoto hao kipimo cha msimbojeni ama ukipenda DNA, lakini sasa alibadili mawazo na kusema hawezi kuzikwa na mali hiyo, jambo lilofanya kuwasamehe wanafamilia wote. Watoto hao sita wa Kibor waliompeleka mahakamani ni Ezekiel Kipngetich, Elikana Kipleting, Evans Kipkosgei, Eric Kipchumba, Raymond Kibotik na Edwin Kipkoech. Mkulima huyo alioa mke wake wa nne mwaka 2018 baada ya kushinda kesi yake ya talaka dhidi ya mke wake wa tatu wa miaka 52.
Fupi zaidi.
We call ourselves hizo majina vijana mnajiita. So even I call him babe nowadays.
Kwa saa hii kitu gani nitapata faida?
Yangu.
Makala haya yametayarishwa na kuandikwa na Tuko News na kutiwa sauti na mimi hapa Mwaluse Meshak. Hadi wakati mwingine kwa makala kama haya, sehemu ya pili ya Mzee Kibor. Wakati mwema. Mimi ni Mwaluse Meshak.